Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, ukiwa ni msimu wa pili, na hii ni mara baada ya kumaliza kabisa msimu wa kwanza wenye episodi zote 15, na episodi hizi zote unazipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix za msimu wa kwanza kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15, kisha unaanza msimu huu wa pili ambao leo tuko episodi hii ya tatu, na nikujuze tu kwamba msimu huu wa pili utakuwa unaupata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili, na hii imetokana na kwamba uandaji wake kwamba unaenda taratibu, kwa hivyo hata hapa YouTube pia hautaipata kila siku, utaipata kwa mwendo huo wa kila Jumatano pamoja na Jumapili. Lakini kama una application ya SMX app unaweza kupata mwendelezo, inawezekana ziko episode 2-3 za mbele zaidi, basi unaweza kuenjoy zaidi huko kwenye application hii ya SMX app. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Eric alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu na Aisha, na hii ilikuwa ni baada ya kuzungumza na Inspector Arubu, na sasa alikuwa anaelekea dukani. Nakumbuka kwamba alikuwa amemwacha Jesenia kule nyumbani Greenhouse ambako yeye anaishi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Dakika 10 baadaye nilikuwa naingia Greenhouse nikiwa na chupa mbili za maji mkononi. Nilisogelea mlango wa chumba changu na kisha kufungua, kisha nikazama ndani ambako nilimkuta Jesenia akiwa amejilaza kifudifudi amelalia tumbo hivi juu ya kitanda, na huku mguu mmoja alikuwa ameukunja na makalio yake alikuwa anaonekana vizuri kabisa na kunitamanisha kweli kweli kwa jinsi alivyokuwa ametuna ndani ya kigauni chake chepesi ambacho hiki alikuwa amekivaa muda ule. Hata nilipotazama kwa haraka haraka pia nilizania kwamba alikuwa amevaa nguo ya ndani tu. Umechelewa sana, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya kulalamika, na huku alikuwa anajigeuza na kulalia ubavu hivi. Si unajua tena mambo ya kazi haya, lakini hakijaharibika kitu, tuna muda mwingi sana hapa, kutoka saa 6 mpaka saa 10 nitakapoenda mazoezini. Nilimweleza vile Jesenia, na huko nilikuwa naweka chupa za maji mezani, kisha nikaanza kuvua nguo zangu na kubakia na boxer tu, na kisha nikavaa bukta, na huko Jesenia alikuwa anatazama na kuona jinsi dudu ilivyokuwa imetutumka na kujionyesha ilivyokuwa imetuna ndani ya bukta yangu. Muda mwingi ambao unazungumzia wewe ni muda wa kufanya nini? Aliuliza vile Jesenia, na huko alikuwa anacheka kwa aibu mwenyewe. Mimi hata sijui. Kwani unataka nikufanyie kitu gani? Niliuliza vile kiutani, na huko nilikuwa nacheka kidogo. Hata mimi sijui vile vile, alizungumza vile Jesenia kwa sauti fulani iliyokuwa na aibu tofauti na ile ambayo alikuwa anazungumza tukiwa mjini Chake Chake. Niliwasha kompyuta yangu mpakato nikaweka filamu na kisha nikapanda kitandani na kukaa nikiwa naegemea ukutani. Na hapo ni kama nilimpatia nafasi Jesenia, maana alijiinua na kisha kuniegamia kifuani na kutuluka tunatazama filamu kwenye ile laptop. Na wakati ule ule pia simu yake ilianza kuita, akaitazama kuona nani ambaye alikuwa anapiga. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni mjomba wake. Vipi, mbona upokei simu? Nilimuuliza vile Jesenia, na huko nilikuwa napeleka mkono wangu kwenye titi lake na kugusa chuchu yake ambayo hii ilikuwa ndani ya gauni lake jepesi na kuipekecha pekecha taratibu hivi. Da. Mtu mwenye hata sijui kuna mtu gani amemtuma atufuatilia yani. Si amepiga tena simu sasa hivi anasema kwamba nirudi nyumbani haraka. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya kulalamika, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kusisimka kwa jinsi ambavyo nilikuwa na pekecha pekecha chuchu zake muda ule. Sikushtuka sana kwa maneno ya Jesenia, maana nilikuwa nimeshajua kwamba lazima yule jamaa tuliyemwacha kule Wawi mwenye Vespa yule alikuwa ametoa taarifa ya kwanza na baadaye kuambiwa aje huku Greenhouse kuangalia kama Jesenia anaenda shule kumuona rafiki yake kweli ama alikuwa anaingia Greenhouse, na huyo ndio aliyokuwa anawasiliana na wakina Usi na baba yake pia. Nililijua hilo. Shauri yako atakuchapa ukirudi. Nilizungumza vile na huko nilikuwa naendelea tu kuchezea chuchu nzuri ya Jesenia kwa mkono wangu wa kulia, na huko nilikuwa napeleka mkono wa kushoto kwenye shingo yake nyuma karibu na kisogo na kuanza kuchezea nywele zake taratibu katika eneo hilo la kisogo. Na hapo nilimuona Jesenia akiwa anajinyonga nyonga kwa msisimko wa mtekenyo kweli kweli. Itakuwa ni mara ya kwanza hata hivyo naona kama mjomba amenigeuka ghafla tu, maana alikuwa bega kwa bega na mimi wakati nahangaika kutafuta tiba ya jini. Sasa nimefanikiwa kupata tiba, yanaonekana kwamba nakasirika. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya chini ile ile iliyojawa na msisimko, na huku alikuwa anazidi kujilegeza kifuani mwangu zaidi. Lakini siku zote mzazi ama mlezi hawezi kuacha binti yake atoke na mtu bila kufunga ndoa, unajua.
Nilimweleza vile Jesenia kwa sauti tulivu, na huko nilikuwa naendelea tu kuchezea chuchu yake, na mkono wa kushoto nilikuwa nautoa pale shingoni na kupeleka chini ambako huko nilifunua gauni lake na kulaza kiganja cha mkono wangu juu ya paja lake la kushoto hivi. Sasa ni kwa nini hataki kabisa kusikia hata habari za kuchumbiana? Hataki kabisa kusikia mjomba, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anajifanya kama alikuwa anajinyosha hivi kwa jinsi alivyokuwa anakisikilizia kiganja cha mkono wangu na ilichokuwa nakitembeza taratibu kwenye paja lake. Unadhani ni kwa sababu gani? Nilimuuliza vile Jesenia ambaye alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jibu na kisha akazungumza. Tuache kwanza hayo bwana, sidhani kama tunaweza kupata majibu, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anajigeuza upande wangu. Wakati ule mkono wangu nilikuwa nausogeza taratibu kwa bibi ambako huko kulikuwa kumezibwa kidogo na kijamaa cha nguo ndogo ambacho ni bikini. Ilikuwa na rangi nyekundu bikini hii. Mpaka kufika hapa hatukuwa tunatazama tena ile movie. Tulikuwa tumeshazama kwenye maongezi pamoja na kupapasana tu. Sawa. Lakini ni muhimu sana kufahamu juu ya hilo pia. So unajua tena kwamba nina muda mfupi sana hapa Pemba, na nikiondoka hapa nitahitaji kuondoka na wewe kama ukiona inafaa. Unajua hilo pia, nilimweleza vile Jesenia, huko nilikuwa naendelea pia kupapasa paja lake karibu kabisa na kitumbua, na wakati mwingine vidole vilivyokuwa na kimbele mbele vilikuwa vinagusa kabisa tuta lililokuwa limeotesha miti ya tunda la katikati, na mwanadada huyo mrembo alikuwa anaonekana kusisimuliwa kwa kila ambacho nilikuwa namfanyia. Iwe tu itakavyokuwa Eric, lakini kweli ni kwamba siwezi kuacha uende bila mimi, alizungumza pale Jesenia, na huku alikuwa anatanua miguu yake. Nadhani alikuwa anataka kunipatia nafasi ya kugusa vizuri kitumbua chake kama ambavyo nilikuwa nagusa, na hapa ndipo nilipopata nafasi ya kuona jinsi mtuno wa kitumbua chake kizuri kilichokuwa kimefunikwa na bikini, na ilikuwa ni kama ameficha kitumbua cha buku hivi. Unajua ni kwa nini napenda sana kuita sehemu hii nyeti kwamba ni kitumbua? Ilikuwa ni miaka mingi iliyopita niliposikia habari za msichana mmoja wa miaka 16 huko Buyenzi Bujumbura huko, ambaye huyu alishiriki kwa mara ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu. Siweki bayana ilikuwa ni dini gani, lakini story ni kwamba siku ya kwanza kabisa ya mfungo msichana huyu alivumilia, lakini siku ya pili mida saa 8 hivi uzalendo alimshinda kabisa na kuamua kutembelea jikoni. Alienda kutazama kama kuna chochote ambacho kilikuwa kimesalia. Sijui tuite bahati mbaya yake ama ni bahati nzuri yake, maana alikuta vitumbua viwili ambavyo hivi vilibakia kwenye chakula kilichokuwa kimeliwa usiku karibia na alfajiri. Kwa hivyo akajipakulia kimoja kwa ajili ya kukazia funga yake. Sasa basi ile anataka kuingiza mdomoni, akasikia vishindo vya mamake vinakuja upande wa jikoni kule kule, na yeye haraka sana akainua sketi yake na kisha akajikusanyia na chupi yake, akatumbukiza kitumbua kile ndani ya chupi yake. Sasa nacho kuombea kilienda kulala juu ya bibi pale pale, na kisha akaja kukitoa jioni kabisa mara baada ya kupishana na mamake kule jikoni ambaye alimwacha atoke. Hebu njoo nisaidie kumenya mihogo kwa ajili ya futari, alizungumza pale mamake, napo msichana huyo hakuwa na ujanja. Akarudi tena kule jikoni na mama akaandaa mihogo, na kwa pamoja walianza kumenya wakiwa wamekaa kwa kutazamana tu. Ukweli msichana huyu hakuwa na uwezo wa kukaa vizuri kabisa hata anapokuwa na wanawake wenzake. Ndivyo alivyokuwa anafanya hata mbele ya mama yake ambaye kwa macho yake ya kiherehere yalipotua kwenye uvungu wa sketi ya binti yake alikutana na mtuno usiokuwa wa kawaida kabisa kwenye eneo la bibi yake. Huyu mtoto amerithi wapi mzigo huu? Ama atakuwa na tatizo kwenye sehemu zake? Alikuwa anajiuliza tu mama wa msichana huyu, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama kwa makini kwa ujanja mkubwa sana kule kwa bibi wa binti yake. Akaona kwamba kulikuwa na dalili kuwa kumeloa juu ya mtuno ule. Huyo mama sasa aliamua kutulia na kumfuatilia binti yake kama alikuwa na tatizo ama ndivyo alivyo kwa sasa. Lakini mpaka wanamaliza kumenya ile mihogo hakuona dalili yoyote ya binti yake kuwa katika maumivu yoyote yale. Kwa hivyo mama huyu alipanga kumkagua binti yake ili kusudi ajiridhishe. Ilikuwa ni mara atakapomaliza kuweka mihogo jikoni. Kwa hivyo alipomaliza kuandaa ile mihogo, ile binti alikimbilia chumbani kwake na kutoa kile kitumbua na akala chote, kisha akajifuta vizuri kabisa, na ile tu anataka kuondoka mle chumbani, ghafla mamake huyo hapa. Hebu vua nguo yako kwanza, mbona kwa bibi kumetuna hivi, ama una matatizo? Aliuliza vile mama wa msichana huyu, na alikuwa na mfuno wa binti yake sketi, ambapo alikutana na dalili ya kuwepo kwa unyevu unyevu kwenye eneo la chupi pale mbele usawa wa bibi, japo hakukuwa na mtuno kama ule wa mwanzo. Mama alishtuka kidogo, alihisi kabisa kwamba binti yake atakuwa na tatizo katika eneo hilo la mwili. Kwa hivyo akajiuliza mara mbili mbili, akashika chupi ya binti yake na kuishusha chini kiasi cha kuacha kwa bibi kukiwa wazi kabisa. Macho ya mama huyu wa binti Yalikutana na majimaji ya kung'aa juu ya ikulu ya bibi. Ule uvimbe haukuwepo kabisa. Mama alihisi kabisa kwamba pengine alishikuwa amekiona mwanzo akikuwa sahihi, ila pengine binti yake alikuwa ametoka kunyanduliwa mchana ule. Wakati ule binti yake alikuwa anatetemeka kwa dalili ya uoga waziwazi kabisa. Mama alipeleka kidole chake na kugusagusa yale majimaji, akaona kwamba ni kama alikuwa anateleza hivi, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na mbegu za kiume. Kwa hivyo akaleta karibu na macho yake na kutazama, akaona ni kama vile mafuta kabisa. Kwa hivyo alisogeza pwani kwake na kunusa kama ni yale mambo yetu ama ni mafuta kweli kama ambavyo alikuwa anajionea. Mpuuzi sana wewe. Yaani mimi nilikuwa nadhani kwamba umekumbwa na tatizo, kumbe ni kitumbua, alizungumza vile huyu mama kwa sauti iliyojawa na hasira kweli kweli. Msha ilikuwa imenishika sana mama, alizungumza vile binti huyu kwa sauti ya kuomboleza. Hapa mama akashindwa kabisa kujizuia, akaangua kicheko cha mwaka na mchezo ukaishia hapo. Sasa jinsi nilivyokuwa nauona mtuno wa kitumbua cha Jesenia ndio ulinikumbusha kisa hiki, na mimi nikalaza kiganja cha mkono kwenye kitumbua cha msichana huyo mwenye kila kitu kizuri, nikaanza kutembeza kidogo kama vile nilikuwa nasugua sugua. Hapo nikamwona Jesenia akiwa anainua miguu yake yote miwili, na huku alikuwa anainua uso wake na kuelekeza kwangu, na huku alikuwa amefumba macho, na mimi sikusubiria, nikampelekea mdomo wangu kwenye mdomo wake, naye akanidaka juu juu na kuanza kugombania na ulimi wangu kama vile kinda la njiwa linapata chakula kwa mama yake. Sikuacha kupekesha chuchu zake na eneo la kitumbua ambalo hili bado lilikuwa ndani ya kitambaa cha bikini. Nilianzia chini ambako kulikuwa na kitambaa kidogo na kupandisha juu kwenye tuta kubwa ambalo hili nilipikisha mashavu na kumalizia juu sehemu ndogo yenye mboga ya baba, yani kunde. Ilikuwa imeshaanza kuloa kama chungu cha mlenda. Nikarudisha tena chini kidole changu, nikamwona akiwa anainua kiuno chake juu na huku alikuwa anazungusha taratibu. Alikuwa anashika pia shavu langu la kushoto kwa mkono wake wa kulia, na huku tulikuwa tunaendelea kubadilishana mate kama kawaida. Tulifanya vile, na kwa kila muda alikuwa anazidi kulegea na kuwa katika hali ya kutamani dudu iende mahali pake, na mimi nikawa najifanya kama sijaelewa somo hivi. Nilikuwa naendelea tu kufanya vile, na kuna muda nilikuwa nagandisha mkono kwenye kunde. Hapo nikamwona Jesenia alikuwa anagandisha kiuno juu pia. Eric bwana mwenzako, nitachelewa nyumbani unajua, alikuwa anazungumza vile Jesenia kwa sauti iliyokuwa inatokea puani kabisa. Ilikuwa imelegea kwa kuzidiwa, na huku alikuwa anafungwa kijikamba upande mmoja wa bikini yake na kuacha wazi kabisa sehemu ya kitumbua chake, na kisha akaanza kunivuta nije juu yake, na mimi sikuwa mbishi bwana. Nikaona sasa huu ndio ule muda wa kulamba lamba kajibwa ule. Nikajiinua na kisha kujiweka sawa sawa, na huko Jesenia alikuwa anavua gauni lake jepesi na kumalizia kuondoa bikini yake na kujiweka mkao wa kifo cha mende hivi. Nadhani hiyo unaweza kupata picha msichana huyu alivyokuwa amekaa. Yani alilala chali, amekunja miguu yake na huku alikuwa ametanua kwa nguvu kweli kweli, lakini alikuwa ameziba mdomo wake. Hapa nilipeleka mdomo wangu kwenye chuchu ya ziwa la kushoto la Jesenia ambalo hili nililiona kwa wazi kabisa, na kisha nikaibana chuchu kwa lipsi zangu na kuanza kuichezea chuchu hiyo kwa ndani. Nilikuwa natumia ulimi. Hapo Jesenia akashika kwenye mbavu kwa mikono yake yote miwili, yani wa kushoto pamoja na kulia, na kunibana kweli kweli, na mimi nikafanya sifa sasa. Nikapeleka mkono kwenye kitovu chake juu ya tumbo na kuingiza kidole cha kati kwenye kisima cha kitovu, na kwa kama nilikuwa namtekenya kidogo hivi. Nilifanya vile kwa sekunde kadhaa, halafu mkono ule ule pia niliupandisha kwenye chuchu ya kulia na kuanza kuipekesha huku ya kushoto pia ilikuwa mdomoni. Hapo nilimwona Jesenia ambaye bado alikuwa amebana tumbavu zangu, alikuwa anaweza kunikandamiza kushuka chini akiwa na maana kwamba nishushe dudu kwenye kitumbua. Hata nilipoishusha kwa mtindo wa kuikwepesha kwa makusudi, ambapo dudu hiyo iliyokuwa imesimama kweli kweli ilikuja kulala katikati ya mpasuko wa kitumbua chake. Hapo nikaacha upande wa kushoto na kupenyeza kwenda chini, yani usawa wa dudu, na kuikamata dudu yangu kwa lengo la kuielekeza mahali pake. Hapo nikajiinua na kujitoa kabisa juu yake, na huko nilikuwa napeleka mkono kwenye kitumbua chake kilichokuwa kimelewa chapa chapa. Nilichezea kikunde chake, nilitumia kidole cha kati kwa kurudia mara kadhaa nikiwa namchezea kwa haraka haraka. Hapo Jesenia akatanua miguu yake zaidi. Alikuwa anasikilizia tu jinsi kidole kilivyokuwa kinateleza juu ya kitumbua na kilikuwa kinasaidiwa na uteute ambao huu ulikuwa umelowesha kwenye kitumbua hicho. Sasa nikaanza kusikia miguno laini kutoka kwenye mdomo wa Jesenia ambaye huyu alikuwa amefumba tu macho kusikilizia utamu, na mimi sikuacha kufanya vile. Nilichezea kikonde cha msichana huyu ambaye usingeweza kabisa kutofautisha na ngozi kule kwa bibi na sehemu nyingine, maana hapa kuonekana kabisa chunusi hata kipele, zaidi ya tunywele nywele tudogo tulitokuwa tumeanza kuota mara baada ya kuwa zimenyolewa siku chache zilizopita. Nadhani Jesenia aligundua jambo hilo, maana nilimwona akiwa anaanza kubada miguu yake, lakini nilipogusa kikonde kwa ulimi nikamwona akiwa anatulia bila kufanya chochote kile.
Ni kama alikuwa anasikilizia kitu ambacho nilikuwa nafanya. Hapo nikatumia ncha ya ulimi wangu kuanza kuchezea ncha ya kikwede chake, ambapo ungesema nilikuwa natoa mbegu za papai kwa ulimi. Hapo nikamwona sasa alikuwa anatetemeka kwa msisimko kweli kweli, na huku alikuwa anatanua mapaja yake zaidi kama vile ambavyo alikuwa amekaa mwanzo. Na hiyo sasa ilifanya kikwede chake kionekane wazi kabisa. Na hapo nikafanya kama vile nilikuwa nakidumbukiza mdomoni. Na hapo sasa nikafanya kama vile ambavyo nilikuwa nimefanya kwenye chuchu, yani kuchezea kwa ulimi kikiwa ndani ya mdomo. Oh, Eric. Eric, niambie basi na mimi nikufanyia kitu gani? Alikuwa anazungumza pale Jesenia kwa taabu ambaye sikumjibu zaidi. Nilikuwa naendelea tu kumlambalamba kama jibwa. Kila sekunde ilivyokuwa nazidi kwenda ndivyo Jesenia alivyokuwa anazidi kunagiwa zaidi. Maana nilimwona sasa alikuwa anapanua kitumbo chake kwa mikono yake yote miwili ili kusudi anipatie nafasi ya kulamba zaidi. Zilipita dakika mbili zaidi, nikamwona Jesenia akiwa anakakamaza mwili wake na kudibana kichwa chake akikikandamiza kwenye kitumbo chake, na kwa alikuwa anatangaza kwamba ndio alikuwa anahitimisha mchezo hapo. Nasikia utamu Eric. Na kisha alishusha pumzi ndefu na kutulia, na huku alikuwa anaachia kichwa changu, na hapo sikumpatia muda wa mapumziko, nikapeleka dudu kwenye sehemu yake. Sasa tusipoteze muda zaidi kuelezea tukio lililofuata mara baada ya hapo, maana lilikuwa ni tukio zito kweli kweli. Leo nilihakikisha nilikuwa nabadilisha mitindo karibia yote ambayo mingi ilikuwa ni migeni kabisa kwa Jesenia, maana ipo ambayo alishawahi kuisikia kama vile kifo cha mende, kuchuma mboga, lakini leo nilimchezesha mitindo mingine mipya kabisa kama vile mabata madogo madogo, kambale sokoni, kibajaji au ile ya ghafla ghafla ambayo tulifanya bafuni tukiwa wima wima. Yani kutoka ile saa 8 mpaka saa 11 kasoro tayari tulikuwa tumerudia michezo mitano, kiasi kwamba hata nilipokuwa najiandaa kwenda mazoezi pia sikuelewa kabisa nitaenda kucheza vipi, maana nilikuwa sina nguvu kabisa. Asante sana Eric, alizungumza pale Jesenia wakati nikiwa namsaidia kuvaa. Kwa nini unasema asante Jesenia? Nilimuuliza vile kwa sauti tulivu na nyororo sambamba na kicheko chepesi kilichokuwa kimeambatana na aibu hivi. Asante ya nini Jesenia? Nikamuuliza tena kwa sauti iliyokuwa imejaa utani hivi. Kwani wewe haujui jinsi ulivyonipatia utamu? Kama wewe hujapata utamu basi shauri yako, alizungumza pale Jesenia, na huku alikuwa anacheka kicheko kile kile cha aibu hivi. Ni jukumu langu kukufurahisha na kukupatia utamu mpenzi, nilimjibu vile kabla hatujamaliza kuvaa na kutoka nje, huku mimi nikiwa nimevaa nguo za mazoezi. Nakumbuka wakati tunatoka ndani ya pale Green House nikiwa nimebeba begi langu ambalo hili lilikuwa na vifaa vyangu kama kawaida, bila kusahau pisto yangu ambayo hii kutoka nije nayo huku Pemba haikuwa imepata mtu wa kumtolea mfano kabisa. Ghafla bila kutegemea nilikutana na mkuu wa kambi akiwa na afisa wa utawala, yani Bwana Malambo. Kwanza wawili hawa ambao walikuwa wanakagua mazingira ya usafi niliona wakiwa wananitazama kwa mshangao mkubwa kweli kweli, kiasi kwamba nikajua kabisa kwamba nilikuwa nimeshaharibu kwa kuingiza mwanamke ndani ya nyumba ile ya kijeshi. Oh ticha, habari yako bwana, naona umeshapata mwenyeji tayari, alizungumza vile mkuu wa kambi, na ukuu wote walikuwa wanatutazama kwa awamu. Yaani walinitazama mimi na kisha wakawa wanamtazama Jesenia pia ambaye huyu hakuwa amevaa nikabu. Sikutaka kujibu swali hilo maana jibu lilikuwa ni wazi kabisa, lakini badala yake nikaishia kucheka kidogo. Shikamoo mzee, nilimsalimia vile yule mzee ambaye alikuwa amevaa nguo za kijeshi kama ambavyo ilikuwa kwa mwenzake Malambo pia, na kwa cheo chake mabegani kilikuwa ni lute ni kanari. Marhaba ticha, naona siku hizi upo busy sana na kazi yako, hata Messi sikuoni kabisa sasa hivi, alizungumza vile mkuu wa kambi. Sasa tulikuwa tumeshasimama pale karibu na gari ambalo hili nilikuwa nimeliazima kwa masenga na nilikuwa ndio nalitembelea. Hapana mzee, mbona ninakuja kila siku pale, sema sijaingia kula, lakini ukumbini wanakuja kila siku kabisa, nilizungumza vile na huku nilikuwa nacheka mwenyewe kidogo. Asalamu alaikum, alisalimia vile Jesenia kwa sauti iliyojawa na aibu, na huku alikuwa anamtazama mkuu huyu wa kambi. Wa alaikum salam shemeji, karibuni sana Messi bwana, naona mwenzako ametukimbia sana, alizungumza vile kwa utani mkuu wa kambi, na wote tukacheka. Na kwa wakati ule pia Malambo alikuwa anamkodolea macho sana Jesenia kwa mshangao. Hatukuzungumza sana, tuliagana na sisi tuliondoka kuingia kwenye gari na kuondoka zetu, na huku mkuu wa kambi na Malambo wao walikuwa wanaendelea tu kutembelea kambi. Walisema kwamba kulikuwa na ugeni ambao ulikuwa unatarajiwa pale kambini. Ulikuwa na ugeni wa rais wa Zanzibar pamoja na mkuu wa majeshi. Njiani tulikuwa tunazungumza hili na lile, ile mradi tu linahusiana na mapenzi yetu. Na wakati tunakaribia wawe, nikasikia simu yangu alikuwa anaita. Nikatazama mpigaji alikuwa ni nani.
Nikaona kwamba alikuwa ni Inspekta Haribu. Nilipunguza mwendo na kisha kuipokea simu ile. Asalamu alaykum mzee. Nilimsalimia vile inspekta mara baada ya kuweka simu sikioni. Wa alaikum salam mwalimu. Nilikuwa nahitaji na kujulisha kwamba nimefanya kama ulivyoniambia. Nilienda kwa mzee Juma Mohamed, akanielekeza sehemu ambayo nitaweza kuwapata wale wafanyakazi wa kijana wake Usi, naye kaniambia kwamba ni kule pwani Tibirizi kule. Alizungumza vile Inspekta Haribu ambaye pia alisema kwamba mara baada ya kufika Tibirizi alifanikiwa kuwakuta wafanyakazi wa Usi na kufanya nao mahojiano, lakini walisema tu kwamba mwenzao hakuondoka na mtu yoyote ule jana jioni. Kwa maana hiyo ni kwamba aliondoka mwenyewe kabisa jioni. Lakini tulipozungumza na wavuvi wengine wamesema kwamba walimwona marehemu akiwa anatoka na mwenzake mmoja aliyefahamika kwa jina la Mabusi. Walikuwa wanatumia usafiri wa pikipiki ambao walikuwa ni wawili tu hao. Kwa hivyo wawili wengine hawakuwepo, yani huyo Mabusi na mwingine mmoja aliyefahamika kwa jina la Othmani. Okay, sawa, sasa nadhani huyo ndiye atakayesaidia huyo. Nilimjibu vile kwa ufupi sana Inspekta Haribu kusudi Jesenia asielewe chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Sawa basi, wacha kwanza tumsake huyo mmoja, pengine anaweza kuwa msaada kama ulivyosema, alizungumza vile Inspekta Haribu kabla hajakata simu ile, na kwa alikuwa anaahidi kuwa atanijulisha kitakachokuwa kinaendelea. Saa 11:15 ilitukuta tukiwa tumeshafika uwanjani ambako huko tulikuta watu wengi wakiwa wameshaanza mazoezi, na kabla tujaegesha gari tukamwona Usi akiwa anaingia na pikipiki yake aina ya Vespa, ambapo hapo alisimamisha na kubakia juu ya pikipiki yake vile vile, kisha akaelekeza macho uwanjani kutazama mpira. Nilitafuta sehemu ya kuegesha gari na kisha kuliegesha. Namwona shemeji ameshafika tayari. Nilimtania vile Jesenia ambaye nilikuwa naamini kabisa kwamba hawezi kutoka ndani ya gari na kwamba tabakia ndani tu ili kusudi kaka yake asiweze kumuona, na ukizingatia ni kwamba vioo vyote vilikuwa ni vya giza, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kutoonekana ndani ya gari. Na shemeji mwenyewe ni kweli umempata Eric, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa ananitazama mimi ambaye nilikuwa navua traki mle ndani ya gari. Nilibakia na bukta na kisha nikampiga busu Jesenia na kutoka kwenye gari. Nikasogelea uwanja na kisha kuanza kukimbia pembezoni mwa uwanja. Nilikuwa nazunguka uwanja. Hapo nikamwona Usi alikuwa ananitolea macho makali kweli kweli yaliyojaa hasira za wazi kabisa. Nikajifanya kama vile sijaona kabisa hasira zake ambazo alikuwa nazo. Nikajifanya nikawa namsalimia pia. Usi, mambo vipi bwana? Ndivyo nilivyomsalimia na huko nilikuwa naendelea kukimbia. Sikujali wala kujiuliza na kwa nini hakuwa amejibu salamu yangu. Lakini nilipofika upande wa goli nikaona watu karibu wote waliokuwepo pale uwanjani, kuanzia wale ambao walikuwa wanacheza mpira mpaka waliokuwa nje ya uwanja walikuwa wanatazama kule ambako nilikuwa nimeegesha gari ambalo nilikuwa nimekuja nalo, yani lile ambalo Jesenia alikuwa ndani yake. Hapo na mimi nikageuza macho pia kuelekea kule ambako nilikuwa nimepaki gari langu ambalo nilikuwa nimekuja nalo, ambapo nilimwona Jesenia alikuwa ameshashuka kutoka kwenye gari na kufunga mlango wa gari, kisha alikwenda kukaa pale kwenye ukuta wa ofisi za KVZ, na kwa alikuwa anasindikizwa na macho ya baadhi ya watu. Sikuhitaji hata kujishauri kama nimtazame Usi au la. Moja kwa moja nikageuza shingo yangu upande wa kushoto na kumtazama kijana huyu Usi ambaye mpaka sasa nilikuwa sijamuelewa kabisa sababu za kufanya mambo ambayo alikuwa anayafanya kijana huyu ambaye mpaka sasa ni kama shemeji yangu. Japo bado nilikuwa naiba penzi, nilikuwa sijui kabisa ni kwa nini alikuwa anafanya mambo yale. Macho yangu kwa mara nyingine tena yalikutana na macho yaliyojaa chuki na hasira sana ya Usi. Sikushangaa sana kwa sababu hata jana usiku alinitazama vile vile pia. Hapo nikapata hamu ya kuona watu wengine walikuwa wanachukuliaje. Kwa hivyo nikaendelea tu kukimbia na huko nilikuwa najifanya kama sikuwa na mpango nao hivi. Wakati ule ule nikasikia Jesenia alikuwa anasalimiana na watu ambao walikuwa wanaojua, maana hapa uwanjani alikuwa anakuja mara kwa mara na alikuwa anafahamiana na watu wengi pia. Na mimi nilitumia mwanya huo pia kuwatazama watu ambao walikuwa nje ya uwanja. Nikawaona baadhi ya watu walikuwa wanatazama na huku wengine walikuwa wanamtazama Jesenia, na huku macho yao yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba yalikuwa katika viulizo hivi. Kumbuka kwamba licha ya Jesenia kutokuonekana akiwa anaongozana na wanaume kiholela, lakini pia hata mimi nilikuwa ni mgeni kabisa hata Pemba, na ilikuwa ni mapema sana kufahamiana na kutengeneza ukaribu na msichana kama huyu mrembo. Alikuwa na sifa ya kujitunza na kujiheshimu mno. Kwa hivyo kushangaa kwao hakukunistua sana mimi. Zaidi wakati nazunguka mzunguko wa tatu wa uwanja ule mdogo, nikaibia kumtazama Jesenia kule ambako alikuwa amekaa yeye, na kumbe yeye alikuwa ananitazama pia na mimi, maana macho yetu yalikutana. Niliona tabasamu angavu usoni kwa Jesenia ambaye huyu alishindwa kabisa kujizuia kama ilivyokuwa kwangu. Nikajikuta na mimi pia nilikuwa na tabasamu, japo ilikuwa ni chini kwa chini, tofauti na yeye ambaye huyu alikuwa ametabasamu waziwazi kabisa, kiasi cha mimi sasa kufikiria kwamba kitendo hicho kama Usi alikuwa amekiona, basi lingekuwa ni tatizo jingine. Kwa hivyo nikajikuta nilikuwa namtazama Usi ambaye ni kama nilivyokuwa nimehisi, maana nilimuona akiwa anamalizia kumtazama Jesenia kwa jicho kali kweli kweli. Na wakati ule ule ni kama simu ya Usi ilianza kuita kutoka mfukoni mwake, maana ni kama na ghafla alikuwa anaacha kumtazama Jesenia na kutoa simu yake mfukoni na kuipokea, na kisha akaanza kuzungumza. Poa. Lilikuwa ni neno moja tu ambalo ndilo Usi nilisikia akiwa amezungumza, kisha alikata simu ile. Halafu nikamwona akiwa anabofya bofya simu yake kwa muda mfupi, kisha aliweka mfukoni na kutulia pale pale juu ya Vespa yake. Prosper, chukua sabu basi, alizungumza vile Suleimani ambaye alikuwa anatoka ndani ya uwanja. Nadhani alikuwa ameshuka kidogo kucheza. Hapo nikaingia ndani ya uwanja na mimi sikujiuliza mara mbili mbili, nikachukua nafasi ya Suleimani. Ukweli nilikuwa na tabia moja ambayo hata mimi sikuwa naipenda sana, maana sio nzuri kwenye swala zima la michezo. Mara nyingi kama nilikuwa nacheza mpira wa kikapu ama basketball kama ambavyo naweza kuita kwa lugha ya Kiingereza, huko mwanamke ambaye ni mpenzi wangu ama ninayemvizia akiwa nje akiwa anatazama, basi ningefanya juhudi ya hali ya juu sana kule uwanjani, na ndivyo ilivyokuwa leo pia. Hakika nilicheza mpira huu kwa kasi na ya uwezo mkubwa zaidi ya ule ambao vijana hawa walikuwa wameuzoea. Japo kuna wakati nilikuwa naanza kuhisi sasa miguu yangu ilikuwa inaanza kukosa nguvu. Nadhani hii ni kutokana na kazi ambayo nilikuwa nimetoka kuifanya mchana wa leo, lakini haikunizuia kabisa kufanya kile ambacho nilikuwa nahitaji kukifanya. Na kwa mara kwa mara nilikuwa natazama nje kutazamana na Jesenia ambaye huyo alikuwa anafurahishwa tu na uchezaji wangu, maana muda wote nilipokuwa namtazama alikuwa anatabasamu na wakati mwingine alikuwa anashangilia, na hata alipogundua kwamba nilikuwa namtazama pia alikuwa anapunga mkono wake wa chini chini tu, na kitu ambacho hakuwa anakijua ni kwamba Usi alikuwa anatufuatilia kwa ukaribu kabisa, na niligundua hilo wakati nilikuwa namtazama. Nilimwona kama si alikuwa anatazama mimi, basi alikuwa anamtazama Jesenia, lakini ilikuwa kwa macho aliyojaa hasira na chuki kweli kweli. Na pia niliweza kuona baadhi ya watu walikuwa wanafuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, maana walikuwa wanajua kabisa tabia ya Usi kwa mvulana ama mwanaume yeyote ambaye anajaribu kumkaribia dada yake Jesenia. Hilo kwa kweli sikulijali kabisa, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa kwamba Usi asingeweza kufanya lolote mahali pale, kwa sababu kwa sasa Jesenia alikuwa ameshakuwa mkubwa, na pia hata angejaribu kunivamia asingeweza kabisa kunigusa kwa ngumi hata moja. Ningemchapa kama namchapa mtoto mdogo hivi. Niliendelea tu kucheza mpira kama vile hakukuwa na jambo lililokuwa linaendelea pale uwanjani, jambo ambalo naweza kusema kwamba ilikuwa ni kama vita ya macho tu. Na nusu saa baadaye nikamwona Usi alikuwa anapokea simu kwa mara nyingine tena. Sikusikia kile ambacho alikuwa anazungumza, lakini alipomaliza aliwasha pikipiki yake na kuondoka zake akiwa katika hali ile ile ya chuki na hasira kweli kweli. Zikiwa zimebakia dakika kama 15 hivi, nilitazama kwenye lango la kuingilia kwenye makazi ya wafanyakazi wa serikali. Nilimwona Maimuna, yule mwanafunzi wa kike yule ambaye asubuhi ya leo aliniachia ujumbe kwenye karatasi pamoja na namba za simu, ambaye nadhani aligundua kwamba nilikuwa namtazama pia, maana licha kwamba nilimtazama kwa muda mfupi tu, lakini aliweza kunikonyeza, na hapo nilikwepesha macho yangu kwa haraka kweli kweli. Sikutaka mtu mwingine ajue kama nilikuwa nimekonyezwa mimi. Ukweli msichana huyu sio kwamba alikuwa ni mzuri ama sio kwamba nilikuwa naogopa kulala naye kwa sababu eti ni mwanafunzi, lakini kilichokuwa kinanishinda mimi kwa msichana huyu ni sababu mbili. Moja, njia ambayo alikuwa anataka tuitumie kumpatia dudu. Ukweli japo nilikuwa sijawahi kabisa kujaribu, lakini pia nisingeweza kabisa kujaribu kufanya hivyo. Hebu fikiria msikilizaji, msichana huyu ni bikira kabisa na nisingeweza kabisa kupita kwenye kitumbua chake. Kwa hivyo ningelazimika kuingia upande wa nyuma kwa muda wote ambao tungekuwa chumbani. Kama ni masaa 4, basi ningepita huko huko nyuma kwa masaa yote 4, na kama ni mchana kutwa wote, basi ningelazimika kuingia huko huko mchana wote. Hata wewe msikilizaji ungeweza kweli? Kwa hivyo sione kama na mchamba. Hapana, jambo hili linahitaji moyo kweli kweli, maana hata mimi Felix Mwenda pia sijawahi hata kufikiria kwamba naweza kufanya jambo kama hilo. Je, wewe unaisikiliza ungeweza kweli? Hilo moja. Lakini pili, sikuwa nahitaji kabisa kuendelea kuwa karibu na msichana huyu, kwa sababu tayari muda huu nilikuwa kwenye mapenzi mazito sana na Jesenia, ambaye kwa heshima ambayo alikuwa amenipatia nilikuwa sihitaji kabisa kumuumiza kwa namna yoyote ile. Isitoshe pia ingenipunguzia sana heshima yangu. Nashukuru sana Maimuna hakukaa sana pale nje ya uwanja. Alikuja mdogo wake Yasini na kumwelekeza jambo na kisha waliingia ndani kwa pamoja. Na mimi niliendelea tu kucheza mpira kwa amani kabisa, lakini hazikupita dakika 3 kutoka Maimuna aingie ndani, akaja jamaa mmoja ambaye huyu nilishawahi kumuona mara kadhaa pale uwanjani. Ujio wa jamaa huyu uliharibu kabisa usikivu na umakini wa mchezo, maana alikuja na habari ya kuogofya kweli kweli.
Ilikuwa ni habari ambayo alisimamisha mchezo na watu kumzunguka yeye wakiwa wanasikiliza habari hiyo kutoka kwake. Yani leo ni mchana mchana kabisa, jamaa amekutwa ameshakauka kabisa, yani inashangaza kweli kweli. Alizungumza pale huyu jamaa, na huko mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsikiliza tu. Kwa haraka haraka nilisikiliza na kuelewa kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye huyu alikuwa amekutwa ameuawa mita chache kutoka kwenye ofisi za TANESCO kule Tibirizi, na kwa kifo chake kilikuwa kinasindikizwa kwamba kilikuwa kimesababishwa na jini pia, ni kutokana na muonekano wa mwili wa marehemu ulivyokuwa, ambao hivi sasa umepelekwa katika hospitali ya askari wa jeshi la polisi. Da, sasa mbona tutaisha wote jamani? Alizungumza vile mmoja kati ya watu ambao tulikuwepo pale tunasikiliza story ile. Na tena jamani, hilo jini linaua wanaume tu yani, alizungumza vile mwingine, na hapo nikapata nafasi ya kuchomeka swali. Kwani huyu jamaa alikuwa ni nani? Niliuliza vile kwa mtego, maana jambo hilo nilikuwa nimelitarajia. Kuna anayemfahamu basi huyu jamaa? Ni Mnyamwezi hivi, anafanya kazi kwenye majazi huko baharini huko, alizungumza vile jamaa, na hapo nikatabasamu tu ndani kwa ndani na kukumbuka nilivyokuwa nimemwona Usi akiwa anazungumza na simu na kuondoka kwa haraka. Harubu kwa alikuwa lazima atakuwa ameshanipigia tayari. Nilikuwa nawaza vile kimoyo moyo, na kwa nilikuwa naondoka zangu na kumfuata Jesenia pale ambapo alikuwa amekaa. Naona ulikuwa unapata ombea hapo eh? Hebu nifahamishe na mimi basi kuna story gani? Alizungumza vile Jesenia, na huko alikuwa anainuka tayari kuelekea kwenye gari pia. Na mimi nikaongozana naye kuelekea kule kwenye gari, na huko nilikuwa namsimulia kile ambacho nilikuwa nimesimuliwa na sio kile ambacho mimi nilikuwa nakijua. Basi tuwai ukaoge na kisha tuje macho manne tupate urojo, na unirejeshe nyumbani pia mara baada ya hapo, alizungumza pale Jesenia ambaye nilimshangaa kweli kweli, maana mwanzo nilikuwa nahisi kwamba lazima atakuwa anaona namchelewesha kurudi nyumbani. Hiyo yote ni kutokana na simu ambayo alikuwa amepigwa na mjomba wake. Sasa imekuwaje msichana huyu anataka tuende kwanza nikaoge nyumbani, halafu tena turudi macho manne ambako ni lazima tungepoteza muda mrefu kununua na kula chakula. Lakini sikutaka kabisa kuonyesha dalili za mshangao wangu wala kumkatalia. Nilitumia busara tu kumweleza. Nitanenepa sana mwaka huu Jesenia eh? Lakini Jesenia, vipi kuhusu mjomba wako sasa hata ukasirika zaidi, maana muda unazidi kwenda? Nilimuuliza vile Jesenia ambaye hakuonyesha kujali kabisa. Achana naye bwana. Na hivyo ndivyo mimi ambavyo nataka haswa. Kwani wewe uko umeona Usi alivyokuwa anajivimbisha pale? Kwa hivyo kumbe wao ndio walikuwa na furaha siku zote, mimi ambavyo nilikuwa napata tabu na huyo jini. Aliuliza pale Jesenia wakati ule tayari tulikuwa ndani ya gari, na mimi nikawasha gari na kisha kuanza kuliondoa taratibu, na wale jamaa walikuwa na sahau kabisa habari za jini, wakaanza kulisindikiza gari langu kwa macho tu. Na wakati ule ule simu yake Jesenia ilianza kuita, na kumbe hata yeye alikuwa ameiacha ndani ya gari pia kwenye mkoba wake. Alitoa haraka simu ile na kisha kuitazama. Mjomba huyo, alizungumza vile Jesenia japo kwa sauti ya uoga, maana alikuwa anatabasamu na kwa alikuwa anapokea simu ile. Asalamu alaikum, ndio neno ambalo niliweza kulisikia na kulielewa maana yake. Zaidi ya hapo nilikuwa nasikia miguno tu, mara kicheko mara miguno, mpaka simu inapokatwa, na kisha Jesenia akanitazama na alikuwa anatabasamu mwenyewe. Ataelewa tu. Lakini sijui ni kwa nini mjomba anakuwa hivi jamani, alizungumza vile Jesenia ambaye alinieleza kwamba mjomba wake alimpigia simu kumkaribia sana kwa kiburi ambacho alikuwa anakionyesha Jesenia, na kwamba alikuwa amewatia aibu kubwa sana kwa kuonekana na randa randa na mwanaume mtaani. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Usi alikuwa amepiga simu na kumweleza babake kwamba alikuwa ametuona hapa uwanjani. Ukweli sasa niliona kwamba kulikuwa na umuhimu wa kumaliza kazi mapema kabla mambo hayajawa mazito zaidi, maana nilikuwa nimeshaanza kuona sasa wakina Usi watalazimika kufanya kila ambacho alikuwa anakifanya baada ya kuona wanaanza kugunduliwa sasa, na mimi nilitakiwa nifahamu wanafanya hivi kwa lengo gani, na kisha nianze kutafuta ushahidi ili waweze kutiwa nguvuni na kisha niondoke zangu kuelekea Dar es Salaam. Japo sikuwa na uhakika na kuondoka na Jesenia ambaye kila muda nilikuwa nazidi kumpenda tu. Hivi Jesenia, ni kweli kabisa uko tayari kuondoka na mimi kwenda Dar es Salaam? Nilimuuliza pale Jesenia, na huko nilikuwa naendesha gari taratibu kuelekea upande wa marikiti. Hapo Jesenia alitabasamu kidogo na kisha alijibu, Eric, mimi ni mke, niko tayari kabisa kwenda kokote mume wangu anakoenda. Alizungumza pale Jesenia kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kwamba alikuwa na furaha kweli kweli. Hakuhofia kabisa kuhusiana na hasira za kaka yake Usi wala simu za mjomba wake. Na mimi nikaona kwamba nitumie nafasi kama hii kumuuliza Jesenia swali la msingi. Hivi itakuwaje kama mjomba wako akisema kwamba usiondoke hapa Pemba? Yaani kwamba lazima uolewe hapa hapa Pemba, na yeye anakupatia pesa na biashara zake zote ukae hapa hapa Pemba.
Nilimuuliza vile Jesenia, na hapo alishika kidogo. Unadhani kwamba hiyo itaweza kusaidia? Siwezi kabisa kubaki hapa Pemba, labda na wewe ubaki hapa hapa Pemba. Hata kama ningekabidhiwa nyumba zote za Chake Chake hii. Labda kama tungebakia wote mimi na wewe sawa. Vinginevyo labda wewe umeshaniacha. Hata hivyo nadhani nitakufa kwa kihoro cha kuachwa. Alizungumza vile Jesenia, na hapo wote tulicheka kwa pamoja, na tulikuwa tunakatiza katika eneo la msikiti karibia na soko kuu la Chake Chake. Unakumbuka hapa ulishawahi kunikimbia? Alitania vile Jesenia, na huko tulikuwa tunaendelea tu na safari. Umezidi kuwa mzuri kama jini yani na wewe. Nilimtania vile Jesenia na tukacheka sana. Niliendesha gari taratibu na tulikuwa tunazungumza hili na lile. Tulikuwa tunataniana na kucheka kwa furaha. Giza lilikuwa limeshaanza kutanda pia muda ule. Wakati namaliza barabara ya Market na kuingia barabara ya mkoani Wete, niligundua kwamba kuna pikipiki ambayo ilikuwa inatufuata nyuma yetu. Ilikuwa ni ile ile Vespa ambayo hii ilikuwa inatufuatilia kutokea asubuhi. Sikutaka kumjulisha Jesenia kuhusu usindikizaji ule. Zaidi niliongeza mwendo kuingia barabara kuu kuelekea Macho Manne, na huko kikapita kimya kifupi, na huku mimi nilikuwa namtafakari huyu jamaa mwenye Vespa ya kwamba nimfanye kitu gani ili kusudi anisaidie katika kazi yangu. Sikujua kabisa Jesenia alikuwa anawaza kitu gani, lakini yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvunja ukimya. Yaani leo najua Eric nitalala usingizi mzito sana. Maana umenichosha kweli kweli wewe, alizungumza pale Jesenia, na huku alikuwa anacheka kivivu hivi. Ni kwa nini unasema hivyo Jesenia? Nilimuuliza vile swali la kijinga, maana alikuwa ameshafafanua kwamba nimemchosha. Kwa nadhani ulichonifanyia ni kidogo kile. Yaani wewe ni mtundu kweli kweli wewe. Nilikuwa nasikia tu wazungu wanalamba lamba huko. Leo ndo nimejionea kwa macho yangu mwenyewe. Alizungumza pale Jesenia, na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono mmoja sehemu zake za siri. Wote tulicheka kidogo na kisha kilipita kimya kifupi mpaka tulipoifikia kona ya Macho Manne. Hivi Eric, ndivyo unavyowafanyaga wanawake wako? Aliuliza pale Jesenia, na huku alikuwa anachekacheka kwa aibu mwenyewe. Kuwafanyia kitu gani tena Jesenia? Nilimuuliza vile kwa kumtega, japo nilikuwa nimeshajua alikuwa anamaanisha kitu gani. Wakati ule nilikuwa napunguza mwendo na kukata kona kuingia barabara ya Wawi. Kwa lambalamba huku, alizungumza pale Jesenia, na huku alikuwa anaonyesha sehemu zake za siri kwa mkono wake kama alivyokuwa amefanya mwanzo. Hapana Jesenia, unajua kwamba wewe ndio mwanamke wa kwanza kabisa mimi kukufanyia kama hivyo. Nilimjibu vile japo nilikuwa najua nilikuwa namdanganya, maana mchezo huu nilikuwa nimejifunza wakati niko Urusi masomoni. Ilikuwa ni kwa msichana mmoja wa Kirusi ambaye huyu alikuwa ni mpenzi wangu kwa muda wote wa miezi 6 ambayo nilikuwa kule masomoni. Kweli? Na ni kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo kwangu tu? Akaniuliza vile Jesenia kwa sauti ya mshangao ambayo ilikuwa imechanganyikana na mastaajabu kwa raha. Jibu nililokuwa nimemjibu lilikuwa ni karibu kabisa. Unajua nini Jesenia? Japo mimi nimetembea na wanawake wachache sana katika maisha yangu, lakini kati ya hao wanawake wote hakuna mwenye uzuri ambao wewe wanaweza kukufikia. Isitoshe pia una kitumbua kizuri sana mpenzi. Hapa Jesenia aliachia kicheko fulani cha raha sana, na kwa alikuwa anajiegemeza kwenye siti ya gari na kuziba uso wake kwa viganja vya mikono ambavyo hivi vilikuwa vimejaa pete za kung'aa kweli kweli. Unasema kweli Eric? Aliuliza vile kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kicheko chake cha raha zaidi. Sasa je, yani natamani muda wote kama ningekuwa na lamba lamba tu. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nashindwa kumalizia kuzungumza kile ambacho nilikuwa namaanisha, japo yeye alikuwa ameshanielewa na kuangua kicheko zaidi. Kwani hauchoki jamani? Mbona mimi nasikia mwanaume akimaliza mara moja tu lazima apumzike sana. Alizungumza vile Jesenia wakati ule tulikuwa tunakatiza Wawi Messi. Inategemea. Wewe unadhani mimi nitachoka vipi mbele ya kitumbua kizuri kama hicho jamani? Nilizungumza hivyo na huko nilikuwa natazama kwenye side mirror na kuweza kuona magari mawili nyuma yangu, na kwa nyuma kabisa kulikuwa na ile Vespa ile. Eric bwana, unajua wewe ni mkorofi sana wewe, alizungumza pale Jesenia, na huko safari ilikuwa inaendelea. Njia nzima tulizungumza hili na lile, tulikuwa tunacheka kwa furaha kweli kweli. Pikipiki ile Vespa haikuacha kabisa kutufuata mpaka tulipofika Green House. Ile pikipiki ilinyosha kufuata barabara ya vitongoji, nikaiona ilikuwa imeenda kusimama mita kama 200 mbele hivi. Niliona hivyo kutokana na mwanga wa taa ambao ulikuwa nyuma ya pikipiki ile. Nikajua kabisa lazima kwamba kuna jambo alikuwa anajaribu kulifanya, kwa hivyo nikatakiwa kuwa makini zaidi. Tuliingia ndani ambako tulitoka mida saa 2 usiku. Tulikuwa tumeshafanya mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kupeana dudu pia, kitu ambacho Jesenia ndiye aliyekuwa amekichokoza. Ilikuwa ni mara baada ya kuniomba kwamba nisindikize bafuni ambako huko aliingia akiwa amevaa nguo zote ndio.
Lakini alishindwa kabisa kuvumilia kuangalia Dudu bila kupita kwenye kitumbua chake, na mimi sikumwacha. Nilimfanyia kile ambacho alikuwa anapenda kufanyiwa, naye alionekana kufurahia kweli kweli, lakini nilikuwa na hofia asije akang'ang'ania kulala pale greenhouse, hata sijui nitamtoaje. Lakini baadaye nikapuuzia tu mawazo hayo kwamba itokeje Senia akakataa kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya Dudu, maana kesho nayo ilikuwa ni siku. Baada ya kumaliza kupia na Dudu, mwisho tulioga kwa pamoja na kuvaa na kisha kuondoka zetu kurudi Macho Manne. Ile pikipiki ilitufuata kama kawaida yake, ilikuwa inatufuatilia mpaka tulipofika Macho Manne, ambako huko sikutaka tukae sana pale kutokana na kwamba yule jamani nilimuona akiwa anatufuatilia kwa ukaribu, naye pia akajifanya akiwa ananunua samaki na mikate. Kwa hivyo tulinunua vyakula na kuingia ndani ya gari na kuanza kula, na tulikuwa tunafanya na michezo ya utani wa kimapenzi kama vile kulishana, na pia kuna wakati tulikuwa tunateka jana, pia tulikuwa tunazungumza na kucheka kwa furaha, na tulikuwa tunashushia na juisi ya bongo. Wakati ule nilikuwa namuona yule jamaa wa pikipiki alikuwa anazunguka zunguka tu katika eneo hilo. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa na chochote ambacho alikuwa anaweza kufanya zaidi ya kufuatilia tu sisi tulikuwa tunafanya kitu gani. Nilimwona akiwa anajaribu kuchungulia ndani ya gari ambalo vioo vyake vilikuwa ni tinted, yani vilikuwa vya giza kabisa. Hakuweza kuambulia kitu, lakini mimi nilikuwa namtazama tu, lakini sikumshtua wala kumweleza Jesenia kuhusu huyu jamaa ambaye alikuwa anazurura nje ya gari ambalo pia kulikuwa na watu wengine wengi pia maeneo hayo. Dakika kama 15 baadaye niliweza kumwona huyu jamaa mwenye ndevu nyingi akiwa anasogea pembeni na kuanza kuongea na simu. Alikuwa mbali kidogo na pikipiki yake, kwa hivyo nikawasha gari haraka na kuondoka kwa spidi kweli kweli, na kwa nilikuwa namuona yule jamaa alikuwa anakimbilia pia kwenye Vespa yake kusudi aanze kutufukuzia. Mpaka naikamata barabara ya kuelekea Chake, bado jamaa hakuwa ameifikia Vespa yake, na mpaka natokomea kuelekea upande ule wa Chake pia sikuona dalili ya kufuatwa na mtu yoyote ule. Mbona ghafla hivyo Eric? Umechoka kukaa na mimi? Aliuliza vile Jesenia wakati anaingia kwenye ile njia kuelekea Msingini kwa kina Jesenia. Unadhani kuna siku yoyote itatokea labda nikakuchoka kukaa pamoja na wewe Jesenia? Sema nimeona tu nikupeleke nyumbani haraka ili kusudi kesho asikuzuie kutoka nyumbani. So unajua kwamba mjomba wako alikupigia simu na kukuambia urudi nyumbani mapema. Nilitumia kama kisingizio hivyo na Jesenia alitabasamu kidogo mara baada ya mimi kuzungumzia vile. Kwa na hamu ya kukutana na mimi kesho pia? Aliuliza vile Jesenia, na huku alikuwa ananitazama kwa macho angavu na mdomo uliokuwa na furaha kweli kweli. Sasa je, ama ulipanga kesho tusiweze kukutana? Nilimuuliza vile Jesenia ambaye hakujibu kitu zaidi, alisha kutabasamu tu. Dakika mbili mbele tayari tulikuwa tumeshafika nyumbani kwa kina Jesenia, ambapo huko palikuwa tulivu kweli kweli, na mimi nikamkisi Jesenia na kisha tuliagana. Tulipanga kuwasiliana baadaye, na mimi nikaondoka zangu kurudi Wawi Messi. Wakati nakatiza kwa mzee Mangeo, nilijaribu kutazama kama ningemuona mzee huyu Zidadu ama Bwana John Josefu, jina ambalo wengi hawakuwa wanalifahamu kabisa, lakini sikuona dalili ya uwepo wa mzee huyu. Nilikanyaga mafuta kuondoka zangu, na huko njiani nilikuwa najaribu kuangalia kama nitakuwa nafuatiliwa na yule jamaa mwenye Vespa, lakini sikuweza kabisa kumuona. Hata nilipofika Macho Manne pia nilijaribu kumtazama huyo madevu aliyekuwa anatufuatilia na Vespa yake, lakini bado sikuweza kabisa kumuona. Mimi nikaenda moja kwa moja mpaka Wawi Messi ambako huko nilikuta magari machache, lakini kulikuwa na utofauti kidogo, maana licha lile gari la jeshi ambalo leo nadhani hakuwa anaendesha Mwasenga, lakini pia niliweza kuiona magari matatu mengine ya kiraia. Lilikuwepo gari aina ya jipu pia ambalo hili nilishawahi kumuona nalo Usi hapa hapa Messi, lakini pia kulikuwa na gari la polisi ambalo ni lile ambalo alikuwa nalo Inspekta Arabu kule shuleni nyakati za mchana. Kwa hivyo lazima Inspekta Arabu nilijua kabisa kwamba atakuwa hapa pia, na alikuwa anataka kuonana na mimi tu, kitu ambacho kisingewezekana kabisa, maana Usi naye alikuwepo hapa hapa, na kama angeona nilikuwa nazungumza na Inspekta Arabu na kushukulia kwamba tayari inspekta alishamuona mzee, na kama angeona nikiwa nazungumza na Inspekta Arabu na kuchukulia tayari inspekta alishamuona mzee Juma Mohamed na kuuliza kuhusu wafanyakazi wa Usi ambao ni washiriki wa mauaji. Sasa kwa namna yote ile lazima pia Inspekta Arabu atakuwa anafuatiliwa na watu wa Usi. Hapo nikapiga hesabu za haraka haraka na kisha nikapata wazo. Kwa nikatoka nje ya gari na kuruki mlango, lakini kabla sijaanza kutembea kuelekea kwenye jengo la Messi ambalo nilipanga niingie upande wa ukumbi wa chakula, nikasikia vishindo vinakuja kwa kasi nyuma yangu. Niligeuka kwa haraka sana na kwa mkono wangu alikuwa kiunoni tu kwenye mkanda wa suruali tayari kuchuma pisto yangu, lakini nikamwona Babu Mangeo ambaye huyu alikuwa karibu kabisa na mimi, na huku alikuwa anaonyesha ishara ya kwamba niwe mtulivu tu, na mimi nikatulia, na kisha akanisogelea mpaka pale ambapo nilikuwa nimesimama, yani ubavuni mwa gari.
Tazama kule, alizungumza vile Babu Mangeo na alikuwa anaonyesha barabarani upande wa kule macho manne ambako huko nilimwona Bwana Mandevu akiwa anazungumza na simu. Sikujua kabisa ni kwa nini mzee Mangeo alikuwa amenionyesha huyo jamaa ambaye alikuwa ananifuatilia kutokea mchana. Je, inawezekana Bwana Mangeo alikuwa anamjua mtu huyo na amegundua kwamba alikuwa ananifuatilia? Na mzee Mangeo alikuwa amefuata kitu gani pale Messi? Je, ilikuwa ni kwa ajili ya mimi kunipatia taarifa ama namna gani? Maana alikuwa ameshaanza kuonyesha kwamba alikuwa ananiamini kweli kweli kuwa karibu na huyo binti wa rafiki yake ambaye ni Jesenia. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.